Yes, good day ladies and gentlemen, how you doing? Natumaini wote tuko wazima na Mwenyezi Mungu anazidi kutubariki. Karibuni tena kwenye updates za DienaAcademy. Na leo niko na habari nzito sana. Kabla sijaenda kushare habari, ningependa niwakumbushe tu kwamba tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Wewe ukitaka kujenga portfolio yako ya digital assets, basi mimi nakurecommend nenda Play Store ama App Store, download Inkryptus Wallet, alafu anza kujenga portfolio kwa kutumia hii wallet, au utakuja kuniambia, kwa sababu hii wallet ina services nyingi sana, mambo ya kucheza games ambazo ni play to earn, mambo ya kutunza sarafu zako, ku exchange, mambo ya kutengeneza passive income kupitia sarafu unazozimiliki. Hii wallet iko na features nyingi sana, kila siku na kila wakati wanazidi kuimprove vitu vingi zaidi ambavyo vinatoa very accessible interface kwa mtumiaji yoyote kuweza kuenjoy engagement yake na ujasiriamali kwa njia ya kidijitali hasa kupitia cryptocurrencies. Go to your Play Store, App Store, download hii wallet alafu make sure you give us a feedback. Na remember, kama hivi vitu ni vigeni, basi academy yetu ya Diena ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe kuweza kupata knowledge ambazo zitakusaidia kuwa na proper and effective engagement ambayo itakusaidia kuweza kucapitalize na kuminimize risk ambazo hazina ulazima. Actually, habari ambayo nilikuwa nataka kushare leo ni kuhusiana na mkutano au press ambayo ilifanyika tarehe 29 Januari mwaka 2025 na Fed au Federal Reserve Commission ya Marekani ambayo iko chini ya Bwana Powell. Sasa tunajua kabisa Fed ni moja kati ya powerful body when it comes to economy, kwa sababu wao ndo wanaodeal na mambo ya monetary policy, alafu ndo wao wanao influence kuhusu mambo ya financial stability, lakini pia banking regulation ziko chini ya Fed, na hawa Fed ndo wanaoongoza ile Federal Open Market Committee FOMC, ambao ukiangalia kila wanapokuja kuongea na waandishi wa habari, watu wengi sana ma traders, yani watu wengi sana huwa wanategemea taarifa za pale kuweza kupata sentiment ya uwekezaji wao na uelekeo wa uchumi katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana Fed impact yake sio tu iko Marekani, lakini iko dunia nzima, kwa sababu taarifa zao huwa zinatoa picha kamili ya uchumi unaelekea wapi na performance ilikuwaje, hata mambo ya interest rate na kila kitu. Hao ndio wanao influence, although wana work under regulatory bodies, kwamba decision ambazo zinatoka zinakuwa collective, lazima zifate sheria ambazo zimeshaidhinishwa na states ya Marekani, lakini kwa maana ya influence, ku oversee, ku manage, basi Federal Reserve ndo anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mambo ya monetary policy, sijui financial stability, kudeal na mporomoko wa uchumi na kadhalika, zile policy ambazo zita manage uchumi, lakini pia banking regulation, benki zifanyeje kazi under which regulations, hawa jamaa ndo wanaodeal na hicho kitu. Sasa juzi tarehe 29 wakati anafanya press conference, Powell ambao ndo chairman wa Fed aliongea kauli ambayo kwa sisi wajasiriamali kwa njia ya kidigitali tulifurahi sana, kwa sababu actually ndo kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kwenye kipindi kama hiki ambacho tuna news nyingi ambazo zina influence adoption ya cryptocurrency, alafu na mwenyekiti wa Fed akaja akaongea kauli kama hii, kwa kweli it was something very amazing, kwa sababu alisema kwamba banks are perfectly able to serve crypto customers as long as they understand and they can manage the risks. Kwa hiyo although haijatoka sheria kamili kwamba utaratibu wa kuendesha utakuwaje, kwa sababu so far as far as I know president alitengeneza ile presidential working group kwa ajili ya kwenda kuanalyze mazingira ya cryptocurrency ili watengeneze sheria ni namna gani zitafanya kazi, lakini huyu chairman wa Fed ametoa go ahead kwamba sasa mabenki mnaruhusiwa kuwahudumia wateja wa crypto as long as mtakuwa mmeshawaelewesha na mnajua namna ya kumitigate risk tofauti tofauti including market volatility, mambo ya cyber theft na vitu vingine vingine, yani kwamba kutengeneza mazingira ambayo yako safe enough kuweza kuwaprovidea service hao wateja wa cryptocurrency. Hii ni moja kati ya very very positive news, kwa sababu kama nilivyokuambia Fed is not only in America. Hawa jamaa ndo wanao determine progress za uchumi, taarifa zao ndo huwa zina determine uelekeo wa uchumi baada ya hapa tunafanya kitu gani, kwa sababu wao ndo mabenki wana regulate wao, monetary policy wanazitengeneza wao, mambo ya financial stability wao ndo wana deal na kama kuna mporomoko wa bei na nini, currency haifanyi vizuri, Federal Reserve ndo wanaofanya hiyo kazi, kwa sababu wao ndo wanaoongoza kamiti ile Federal Open Market Committee FOMC, ndo wao wanaoiongoza hiyo committee. Kwa hiyo unakuta majority of economic execution zinategemea sana influence kutoka kwenye hii committee au kwenye Federal Reserve au tunaita ni Fed.
Kwa hiyo mwenyekiti wake alitoa hii kauli, na hii ni kauli ambayo kinamna moja au nyingine inaonyesha ni kwa kiasi gani sasa Marekani wamedhamiria kuintegrate mambo ya digital assets kwenye uchumi wake. This is a very good news, I'm telling you. Na kwa wale wakereketo wenzangu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hii ni nafasi ya wewe kuanza kuangalia namna ya kujenga portfolio yako ya digital asset. Yaani haitakiwi tu focus kununua ardhi sijui na nini peke yake. No, focus pia kununua hizi digital asset. Na kama wewe ni mwoga kununua digital asset directly, tumia hata hizi ETF, kwa sababu saa hizi kwenye open market ya Marekani kwenye Nasdaq unaweza kununua Bitcoin ETF, Ethereum ETF, na saa hizi nadhani kuna Solana ETF na wamesha file mambo ya Ripple ETF. Kwa hiyo saa hizi kuna option ya wewe kununua crypto kupitia share za kawaida kwa makampuni kama Grayscale, BlackRock na kadhalika. So ladies and gentlemen, this is a very good news and I was supposed to be sharing with you since juzi. Sema tu kwa sababu ratiba zilikuwa zimebana, lakini this is one of the positive sentiment ambayo ilifanya crypto pia juzi zikastabilize bei yake. So tuendelee kusubiri kwa hizi sheria ambazo zitakuja kutungwa namna gani crypto tutakuwa tuna deal nazo, ambao nadhani ndani ya miezi 3 probably tutakuwa tumeshapata zile proposal kupitia hii Presidential Working Group ambao Bwana Trump ameappoint iweze kufanya kazi ikiongozwa na David Sacks ambaye ni COO wa PayPal. Tunaweza tukaona vitu vingi sana, na tumeona pia Mark Uyeda ambaye ni acting chairman wa SEC ameshatengeneza task force yake kwa ajili ya kufanya kazi ya kuangalia namna ya kuregulate crypto. Kwa hiyo vitu vingi sasa hivi viko on fire and they're very speedy and the execution is on the next level, especially for the United States government, kwa sababu wanataka kuona namna gani wanaweza kutengeneza uchumi wa kidijitali kwenye nchi yao, kwa sababu vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika, kwa wao wanataka wajenge uchumi wao kwenye nini? Kwenye digital realm. Kwa hiyo this is a very good news and for those people who follows up about economics wanajua nguvu ya Fed, especially chairman anavyoongea na press. It's real something. Kwa hiyo nitakuwekea clip hapa uweze kumsikia Bwana Powell, mwenyekiti wa Fed, akizungumza kwamba mabenki sasa they can full save crypto customers as long as wanaweza kudeal na risks ambazo zinaweza kuwa associated na cryptocurrencies effectively, including mambo ya kuhackiwa, mambo ya market volatility, kwamba mtu anapoenda kuinvest ajue kabisa ana deal na kitu gani na unexpected kitu gani, na wao kama benki watadeal vipi na hizo risk kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari vizuri kabisa.
Our role with Bitcoin really is to look at, with crypto, really is to look at the banks. And we think banks are perfectly able to serve crypto customers as long as they understand and can manage the risks and it's safe and soundness. A good number of our banks that we regulate and supervise do that. The threshold has been a little higher for banks engaging in
So that was it, ladies and gentlemen. I saw this was a very potential news to share with you, ladies and gentlemen. See you next time and make sure you subscribe to our YouTube channel ili kuweza kupata taarifa hizi kwa wakati, kwa sababu taarifa ndio zitakusaidia wewe kuweza kujua ni namna gani unaweza ukabenefit vizuri na industry ambayo unadeal nayo. Lakini taarifa hizi zinaweza kuwa ni rahisi zaidi wewe kuweza kuzidigest kama tu una elimu ya nini ambacho unadeal nacho, na ndio maana DienaAcademy tuko kwa ajili yako. Kwa hiyo make sure unatutembelea www.dienacademy.com au tembelea ofisi zetu ziko Ubungo Plaza floor ya kwanza, ulizia ofisi za DienaAcademy, utatukuta sisi hapa tumejaa tele, tunakusubiria wewe ili tuweze kutengeneza jamii yetu ya ujasiriamali kwa njia ya kidijitali ambao tupo katika safe engagement, ambao tuko profitable, not only that, ambao hatuingii kwenye riski ambazo hazina lazima. Thank you for listening and don't forget to subscribe. See you next time. Ciao.